Msanii kutoka nchini Kenya Otile Brown ameshare meseji ngumu na mbaya kidogo na mashabiki zake. Unajua Otile alikuwa anatarajia kupata mtoto na mpenzi wake. Sasa kilichotokea ni kwamba Otile amekuja kushare message ambayo imeumiza mioyo ya wengi kwa sababu ni message ya huzuni na ni taarifa mbaya of course, na tunamwombea sana kwa sababu taarifa aliyoshare ni yeye kupoteza mtoto ambaye, I mean, mpenzi wake kupoteza ujauzito wake kwa maana ya mtoto kufariki, na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale ameandika, "Our baby didn't make it. I guess it is not my favorite year no more." Lakini pia ameandika message nyingine tena, "It's all good. God, you know I never ask or question you. All I do is smile and say stay positive." So yeah. Anasema wakati so kwa haraka haraka, wakati labda anatarajia kupata mtoto ulikuwa ni mwaka wake mzuri, kwa sababu alikuwa anaenda kuwa baba kwa mara ya kwanza na nini and all stuff, lakini all of a suddenly amekuwa baba wa mtoto ambaye amefariki. So hii ni message ngumu sana kuishare, lakini pia the more unaona watu ambao wanafurahia ujio wa watoto wao, ukiona watu wako na watoto wao ndo unapitia machungu zaidi. Lakini pia ni mmoja kati ya wanaume ambao wako cool sana nchini Kenya, I think wako cool na nini, so yeah, tungeona fatherhood nzuri kwa Otile Brown, lakini kwa bahati mbaya Mungu hajapanga yeye awe baba kwa mwaka huu, so inshallah maybe next time, lakini for this year mwenye kama anavyosema sio mwaka wake anaupenda tena kwa sababu amepoteza mtoto wake, na anasema mtoto wetu hajafanikiwa kuwa hapa, lakini it's all good. God, I never ask you or question you anything, so I will put smile on my face and stay positive kwamba one day is one day I'm gonna be a father, you know, that's it. Na hiyo ndo spirit ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo. So kwa sababu umepoteza unahisi maisha yako yamepotea. Na, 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 na. You may lost everything, lakini Mungu akakupa vitu vingine tena. So you have to stay positive and put smile on your face and trust God, trust the process, kwa sababu always Mungu anajibu sahihi kwa ajili yako. So big shout to Otile Brown kwa kutambua kwamba kustay positive ndo njia pekee ambayo inaweza ikamfanya akawa baba kwa mara nyingine tena. So muweke kwenye maombi yako kwa sababu si kitu rahisi sana kupitia situation kama hiyo, kumpoteza mtoto. Inauma, trust me, inauma sana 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 sana, but in God we trust. Oh yeah? Drop your comment ya kumencourage Otile Brown kuwa atakuwa baba tena kwa mara nyingine. Yes, drop your comment there. Bye bye.